Vijana wetu, wakati mnadai haki, mkae mkifahamu kwamba Tanzania ni katika mataifa machache duniani iliyokombolewa na wazee wetu, tena Waislamu ndio wengi. Ili nalisema kifua mbele, asilimia zaidi ya 90 na ngapi waliosimama na Mwalimu Nyerere ni viongozi wa Kiislamu, mashekhe na wazee wetu. Historia haiwezi kujificha. Ni katika nchi chache duniani iliyokombolewa na kugombolewa kutoka katika mikono ya mzungu mzungukeni bila kumwaga damu. Sasa dakika za mwisho wa sisi kuelekea kwa Mungu, msiwe sababu ya kumwaga damu, kwa sababu Mtume Muhammad anasema kesi ya kwanza siku ya Kiyama itakayounguruma katika mahakama kuu ya Mungu ni kesi ya umwagaji wa damu. Daini haki. Kila siku nasemaga katika mimbari hii, tusiwazuie vijana kudai haki, kwa sababu kudai haki ni haki, lakini angalieni namna nzuri ya kudai haki zenu na mziweke wazi haki zenu. Wakati mnadai haki, hakikisheni hamvunji na haki za wengine. Sio vijana wote hili wanalizingatia. Wakati mnadai haki, zingatieni, kuweni makini, chungeni, msije mkavunja haki za wengine. Ikiwa kwenye kuliendea haki mkavunja haki za watu mbalimbali, mtakuwa nyinyi sio wa kweli na sio watafuta haki. Mtafuta haki atampa kila mtu haki yake na atampa kila mtu amani, na huku amekamata bendera ya haki, anahakikisha mpaka haki inapatikana. Mwisho kabisa, nchi hii imejengwa juu ya umoja, upendo, mshikamano baina ya watu wake. Tuachane na ubaguzi wa aina zote, tuachane ukabila, ukanda, itikadi na mpaka masuala ya udini. Mimi ni shekhe, kwa mujibu wa dini yangu, dini yetu ndio dini ya haki, maana yake dini sahihi, imenyoka, imetoka kwa Mungu, haina longolongo. Hilo nalisema wazi kwamba Uislamu ndio dini ya kweli, zote zilizobakia ni kamba tupu. Sijamtaja mtu jina, dini ziko nyingi. Lakini pamoja na hayo, ili tuishi katika ulimwengu huu, tusibaguane kwa namna yote, tuvumiliane. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu mbalimbali na aliwavumilia na wao wakamvumilia. Yoyote atakayeipenda khutba yangu, shauri lako. Asiyeipenda khutba yangu, shauri lako. Atakayevunja haki yangu na mimi nitasimama naye katika mahakama ya Mungu siku ya Kiyama.